Mabomu, wameogopa na wameshindwa na kanisani, wakiamini pengine hili katazo pengine la kweli. Si tumefuata watu wa kanisa letu kuiombea serikali na kuiheshimu serikali. Kwa hiyo akaona kama ni serikali imefanya hivyo, hatuna haja kupambana na serikali. Tukasubiri, wasubiri viongozi wa juu watatuelekeza vizuri zaidi. Na kwa sababu ya subira hiyo, mimi niwapongeze kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kwa utulivu wenu, kulifanya taifa endelee kuwa na amani. Sasa rasmi Glory of Christ Tanzania Church, Jumapili tunaendelea na ibada kama kawaida. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu ndugu zangu. Naomba utulivu. Haya yote ambayo yameleta sintofahamu kubwa na hata kudhaniwa pengine la kwetu limefungwa ni kwa sababu ya plesi ya Askofu Gwajima. Yanadhaniwa hivyo. Na mimi hata nitoe wasiwasi hiyo kwa sababu wasihusishe plesi ya Askofu Gwajima na kanisa letu. Askofu Gwajima ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Kawe. Askofu Gwajima ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Askofu Gwajima ni mneki. Na Askofu Gwajima pia ni askofu. Kwa naamini kama ingekuwa ni sababu ya yeye kukemea utekaji, nadhani wangeanza na kufukuza wanachama wa CCM kwanza. Pengine kwa sababu wanachama huo angepoteza sifa za kuwa mneki, angekosa sifa za kuwa mbunge. Nadhani wangeanza hapo. Siamini kwamba wanaweza kuyaacha haya yote wakakimbilia kulionea kanisa. Siamini hicho kitu. Siamini. Siamini. Na kama inaweza kuwa ni kweli, je, akosee padri mmoja au katekista mmoja kule Namtumbo Ruvuma, kakosea kwenye matamshi yake, hata kama ni ndani ya kigango au ndani ya jumuiya, kakosea kwa matamshi yake, je, wataifunga Katoliki nzima nzima? Narudia kusema hivi, watu wanakosea, wanaweza kukosea na sheria ziko wazi. Kakosea askofu, kakosea mtume, kakosea raia, kakosea muumini, sheria ziko wazi za namna kumchukulia mtu sawasawa na makosa yake. Anashtakiwa yeye, sio kwa niaba ya jumuiya ambayo anayemo ndani ya jumuiya hiyo. Sasa akikosea katekista mmoja wa kigango cha Itilima kakosea, akikosea huyo katekista wa Katoliki wa kigango cha Itilima, wataifuta Katoliki nchi nzima, wasiendelee na ibada, watapiga utepe nchi nzima. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa maneno aliyoongea Askofu Gwajima, kwanza nataka niweke wazi kwamba place yake ya kwanza hakuongelea kanisani, wala hakuongelea Madhabahuni, wala hakuongea kama askofu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Aliita place kwenye mtaa au kwenye nyumba anayojua mwenyewe, sisi ajua ni wapi, Dodoma au Mwanza au wapi, ni kwenye nyumba ya jirani au kwenye ofisi ya ubunge.
Alipoita ile plesi, kabla ya yote ikajibiwa bungeni. Kwa hiyo walimjibu bungeni, ushahidi kwamba hiyo plesi ilienda haihusiani na kanisa. Hata waliojibu bungeni walijibu, wanamjibu Gwajima kwamba Gwajima hawakuwahi kuliongelea kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Hey, ana haki ya kuhubiri kanisani, ana haki ya kuhubiri, yes, haki anayo. Na usimpangie atahubiri nini, usieti mahubiri yake. Alichosema Jumapili ni ufafanuzi kwa waumini wake waliosikia, ametajwa tajwa kila mahali, wala hakuleta hoja aliyoleta hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza haijawahi kujibiwa mpaka leo, ni ufafanuzi. Na mimi nasema wazi, alikuwa na haki kuambia waumini wake wasiendelee kubaki na taharuki, kwa sababu umefanya nini, imekuwaje? Kwa sababu hata mitandao ya kijamii ilizimwa, kila alichokisema mara ya kwanza kikafutwa. Mimi niliona kwenye media moja na The Chanzo ikasema kwamba TCRA imewaamrisha waondoe content ya Askofu Gwajima kwenye mtandao wao, hata kama iliondolewa. Kwa hiyo waumini wengi hata kupata taarifa vizuri kwamba ameongea nini. Sasa tunasema mara Magwajima, Magwajima, mara nini, wala anataka afafanue, lakini jambo hilo halihusiani kabisa na kanisa, wala kanisa halijamtuma aseme hayo. Sasa sikia umakini. Kwa maana moja, kanisa kama kanisa, kwanza kanisa lina bodi ya wadhamini. Kanisa lina bodi ya nini? Ya wadhamini. Na kwa sababu kanisa lina bodi ya wadhamini, mambo yote ya kanisa wanakaaga bodi ya wadhamini, wanaandika waraka kama baraza la maaskofu, halafu wanamtuma mmoja akatoe kwa niaba ya maaskofu ambaye ni katibu mkuu. Na kanisa hilo kama ni kulishtaki, kulipeleka mahakamani, basi ni muhimu wangeshtaki bodi ya wadhamini, ambayo hata kwa kesi ambayo iko mahakamani imepelekwa ni bodi ya nini? Ya wadhamini. Nataka niseme tu kwamba Askofu Gwajima ana haki ya kupigania anayoamini yeye mwenyewe kama yeye ana haki. Na mimi naweza kusema sio yeye wa kwanza kukemea mambo ya ubaguzi. Alikuwa anadai haya mambo wanatekwa watoto wanyonge, lakini watoto wa wazito wazito hawatekwi, akitolea mfano wa mwanae Jordan na watoto wa wengine wote. Inaonekana kama ubaguzi ndio jambo hili halikomeshwi. Tukumbuke vizuri ndugu zangu, Martin Luther King aliyekuwa padri wa Katoliki. Kumalizia, tarehe 8 imetangazwa ndio siku ya mahakama, na kwa kuwa shauri hili liko mahakamani, kwa utaratibu wa mahakama lazima uendelee, na sisi hatuko tayari kuingilia utaratibu uendelee kama ulivyopangwa na utaratibu wake. Nitoe wito kwa viongozi wa dini wote tuungane kwa pamoja kwa jambo hili. Kama GCTC imetendewa jambo hili kwa mazingira hayo, hatujajua linafuata dhehebu gani lingine. Kwa nitoe wito kwa madhehebu yetu yote ya Kikristo na ya Kiislamu, tuungane pamoja, kwanza kwa maombi na kwa dua mbalimbali, lakini cha pili kuja mahakamani Dodoma kuhudhuria kusikiliza ukweli huu, na kuja mahakamani haijawahi kuwa kosa la jinai, ni jambo la kawaida. Kwa wito wangu huo, tuje kwa wingi zaidi kuhudhuria jambo hili.
Na mimi niombe tu kwa mazingira haya, wingi wa watu, nadhani mahakama iangalie mazingira mazuri ya kuhakikisha angalau watu wengi wanapata nafasi na fursa hii ya kusikiliza kesi hii kwa namna ya wazi.